Siku ya leo Madee amekutana na kitu kizito kutoka kwenye Baraza la Sanaa la Taifa kwa maana ya BASATA kwa kupigwa faini ya shilingi milioni 3 za Kitanzania, na yote ni baada ya Madee kuweza kuachia wimbo wake ambao unafahamika kwa jina la Nakojoa Pazuri. Huu ni wimbo ambao kiukweli sijabahatika kuweza kusikiliza ili kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho Madee humo ndani amekizungumzia. Lakini ukisikiliza tu hili jina la wimbo Nakojoa Pazuri, unaweza kupata majibu kwamba huu ni wimbo wa namna gani na ni kitu gani ambacho Madee humo ndani ameweza kukizungumzia. Na taarifa hii ya Madee kupigwa faini ya shilingi milioni 3 na kutojihusisha na masuala ya kimuziki ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania imetolewa na Baraza la Sanaa la Taifa kwa maana ya BASATA. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram hivi sasa utaona kuna taarifa rasmi ambayo imetolewa na BASATA inayohusiana na Madee kuweza kupigwa faini ya shilingi milioni 3, na yote ni kutokana na kutoa wimbo ambao umekiuka maadili na taratibu za Baraza la Sanaa la Taifa kwa maana ya BASATA. Kwenye hii taarifa ambayo imetolewa na BASATA, pia wameiomba TCRA kuweza kuhakikisha kwamba wimbo huu ambao umetolewa na Madee haupigwi katika kituo chochote kile cha television wala radio, lakini pia vile vile hauchezwi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa maana katika platform ya YouTube, Audiomack, Spotify na majukwaa mengine pia ya kidijitali, kwa maana huko hauchezwi kabisa. Na pia vile vile kwenye taarifa hii ambayo imeweza kutolewa na BASATA, faini ya shilingi milioni 3 haikuishia kwa Madee peke yake, lakini pia producer ambaye ameweza kutengeneza wimbo huo kwa maana ya Mr. T-Touch amepigwa faini ya shilingi milioni 1 ya Kitanzania. Lakini pia vile vile mhusika ambaye ameupandisha wimbo huo kwenye majukwaa ya kidijitali kwa maana katika mitandao mbalimbali ya kijamii huko amepigwa faini ya shilingi milioni 1 pia ya Kitanzania. Una maoni gani juu ya taarifa hii? Endelea kuweka comment yako kupitia section comment, lakini pia usiache kusubscribe pamoja na kulike ili uwe mtu wa mwanzo kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kupitia hapa Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.